Natumai tuko wazima. Juma lililopita kwa rehema za Mungu tuliangalia Waefeso mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza, tukasema tunataka kuangalia zile baraka ambazo zimenakiliwa pale, hususan tuliweza kushughulikia pakuu mstari tu ule wa tatu, tukaweza kuona mambo kadha wa kadha, haswa mambo manne makuu yaliyokuwa yanajitokeza, chanzo cha baraka hizi, baraka zenyewe ni zipi, yani za rohoni wala si za mwilini. Alafu tukaangalia kupitiana nani baraka hizi zatufikia na kwa nini hizi baraka za jia wale wametajwa tu pale, ambao hata mimi na wewe tuko kama tumemwamini Kristo. Alafu tulipeana tofauti tofauti nyingi kati ya baraka za rohoni na baraka hizi za, nataka kusema za mwilini, yani baraka hizi zilizo za hapa, baraka za muda. Ila mtaniruhusu leo kwa sababu ya mambo yanayoendelea katika kanisa na mahubiri potofu ambayo yamekita mizizi, mtaniruhusu kwa leo sitaingilia mstari ule wa 4 mpaka 14 kama nilivyowaahidi. Mtaniruhusu nishughulikie swala ambalo ni la kimsingi, maana juma lililopita tulitaja hapa swala la baraka za Baba Abrahamu, na tukasema kuna hawa wana wa theolojia hii ya ufanisi, prosperity gospel, ambao wameshikilia pakuu kwamba Mkristo lazima, na nasisitiza kwamba Mkristo ni lazima abarikiwe hapa. Sasa leo mtaniruhusu kwa neema ya Mungu nishughulikie hayo kwanza kwa leo, alafu kuanzia juma lijalo Kristo hajakuja, tungali hai, tutaendea yale mengine. Sasa kuna theolojia inaitwa theolojia ya Abrahamu. Sawa sawa, the Abrahamic theology, theolojia ya Abrahamu, ama ukipenda hiyo ambayo tumesema hapo awali, theolojia ya ufanisi. Na labda nikusomee kiwango fulani hapa jinsi inavyofafanuliwa, the definition of prosperity gospel. Ufafanuzi mmoja ni huu: it's a Christian, kulingana na dictionary, it's a Christian worldview that emphasizes an earthly life of health, wealth, and happiness as the divine inalienable right of all who have faith in God and live in obedience to his commands. Ni mtazamo wa Kikristo wa wana theolojia fulani ama Wakristo fulani ambao unasisitiza pakuu kwamba katika maisha yetu hapo ulimwenguni lazima tuishi maisha ambayo tuko na afya njema, sawa sawa, tuko na mali na tunaweza pata baraka kwa kupitia na maungamo ya positive confessions. Labda nikikupia mfano, umeshapata mtu mgonjwa lakini anakataa kukiri kwamba yeye ni mgonjwa, maana akitamka kwamba ni mgonjwa anaamini kwamba ndo atazidi kugonjeka. Jana asubuhi nilikuwa kwa kinyozi pale, na walipokuwa wanashughulikia hichi kichwa mnachokiona, Wakawa wamemweka Ezekieli, huyu mjomba wetu hapa, sawa, na wakawa wanajadiliana kwamba amesema alikuwa atakufa. Mi simfuatilii, sijui ni mwaka huu ama ni mwaka jana, kwamba Mungu alimtokea akamwambia kwamba atakufa. Na dada mmoja akasema, hawa kwani wanafikiria Mungu ni mjomba wao, kwamba yuongea na Mungu. Mimi nimenyamaza tu. Lakini yule kinyozi akamwambia yule dada, wajua ukikiri Mungu atakufanyia tu, ukisema utakufa Mungu atakuua tu. Nikaamua kunyamaza. Yule dada akasema, lakini nafikiri kwani Mungu ni lazima umlazimishe, hana haja ya kukuua, akitaka kukuua haina haja useme. Yule najua yuweza kukuua ni shetani. Sasa nikasikia kuugua moyoni. Kwa hivyo shetani ako na nguvu, ukisema yuweza kukuua, Mungu hawezi mpaka atake. Nikasikia kuwaambia hata huyo shetani hawezi kukuua isipokuwa Mungu ameruhusu. Lakini nikaona lilonipeleka pale na wananimalizia ni kunyotolewa hizi nywele nyingi zilikuwa zimejaa kwa kichwa, nikanyamaza tu kwanza niwasikie. Theolojia yao iko makosa kwamba positive confession, na najua wengi wetu tuko na hayo mawazo kwamba tunapokiri mambo hufanyika. Ndio manake uko tayari kukiri mambo ukisema kiri yatafanyika. Sasa hiyo ndio hali ambayo inaonekana kwa hawa wanatheolojia wa hii theolojia ya Abrahamu ama the prosperity gospel. Hususan imeanza hapa juu Marekani tu, kianzwa na jamaa ambaye alikuwa anaitwa Oral Roberts, akifuatiliziwa na mzee mwingine anaitwa Kenneth Hagin. Baba wa imani wa hili swala hapa Afrika ni mzee alifariki kitambo, anaitwa Idahosa. Sawa sawa, anaitwa Idahosa. Kama humjui, ukimaliza ibada tunaweza onana nikakufafanulia. Kuna wakati wa upumbavu wetu tulikuwa tukimfuata kwa umakini sana, ila tuko na hili kusema kwamba wala si kimaandiko. Wako na vipengele tofauti tofauti, a seed of faith, kwamba unapopanda mbegu, nafikiri mnakubaliana na hilo, maana mmelisikia hapa hata nchini kwetu Kanyari, wala hakulianza, lilianza na Oral Roberts kitambo. Kuna hiyo swala la kupanda mbegu. Na angalia, tunapokuja mbele za Mungu tunakuja kwa imani, sawa sawa. Wala hatusemi unapotoa usitoe kwa imani, toa kwa imani, lakini vile wanavyoifunza wao. Mwanzo Oral Roberts alikuwa kitambo hicho ashawaambia waumini wake kwamba unapotoa Bwana anarejeza mara saba. Sijui nani kamwambia hivyo. So unajua inapelekea watu wakiwa wanatoa, lengo si kumtumainia Mungu, ni kile watakachopata kwa ajili ya kutoa kwao. Lakini kando na hilo, wako na hii positive thinking kwamba ukiwa na mawazo ya sawa unaweza kuwa na maisha bora. Kwa hivyo ukae tu ufikirie vizuri, usikubali mawazo potofu. Na watatumia vifungu kama as a man thinketh in his heart, kama vile anavyofikiria moyoni mwake ndivyo alivyo. Watakwambia kuwa makini yale mawazo unakubaliana nayo. Ukifikiria we ni maskini utakuwa maskini tu. Na mimi ni mmoja wao wale ambao nimefikiria kuwa tajiri. Ule utajiri nilionao namshukuru Bwana. Usiniulize ni gani. Niko nao uko tele, tutaushughulikia. Wako na mambo tofauti tofauti, sawa sawa. Ila nataka tuangalie wanapoongea haya, hususan wamekita mizizi katika kitabu cha Mwanzo ambacho tunashukuru Mungu kwamba pastor anatupitisha hapo. Sasa nenda nami kwa uharaka Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wanaamini kwamba ukiwa haujabarikiwa ni kwa sababu huna imani. Ukiwa na imani ya kutosha, basi wewe utatembea katika baraka za Abrahamu. Sawa sawa. Nataka tuziweke hizi baraka za Abrahamu katika perspective ya sawa, ili usikuwe na dhana potofu. Mwanzo 12:1 hadi 3.
Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Nataka usikie kwa makini. Toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. So wanachukua hapo na kwa uharaka wanakimbia kwamba ni lazima. Hususan wiki hii nimekutana na mhubiri mmoja yungali hai wa pale Marekani pia vile vile, akisema tuko katika maagano na Mungu, na maagano yale ambayo tuko nayo na Mungu ni kwamba hatudai, yani hatubembelezi. Wacha nisitumie neno kudai, maana wanadai. Hatubembelezi mambo ya kubarikiwa na kukua na afya njema, maana hayo ni mambo fulani tumeyaona tayari. Anasema lazima, lazima, lazima tubarikiwe, lazima tutembee katika afya njema, lazima. Na ni vifungu kama hivi wanatumia, na hususan hilo neno kwamba Mungu anamwambia Abrahamu, nitakubariki, toka kutoka katika nchi yako, kutoka kwa nyumba ya baba yako, kutoka kwa jamaa zako. Baba anamwambia nitakufanyia taifa, nitakubariki, wanaokubariki nitawabariki, wanaokulani. Lakini uangalie unapoanza Mwanzo, wala si hapa mara ya kwanza neno kubarikiwa linaonekana, linatokea Mwanzo 1:27, Bwana akawabariki. Na baraka zile zinaonekana ni kwamba be fruitful and multiply. Lakini tena Mwanzo 2:7, Bwana ikaibariki siku ile ya saba na akaitakasa, sawa sawa, akaifanya kuwa ya pekee. Napofika hapa kunakuwa na an introduction to the Abrahamic covenant which is made in Genesis 15:8 to 21 and then reaffirmed again in Genesis 17:1 to 21. Angalia, sitasoma hivyo vifungu manake mchungaji ametoka hapo juzi. Kile nasema ni mlango wa 12 kunakuwa na introduction, kuwasilishwa kwetu kwa kimuktasari lile agano ambalo Bwana Mungu atafanya na Abrahamu katika mlango wa 15 mstari wa 8 hadi wa 21 na mlango ule wa 17 mstari wa kwanza hadi wa 21. Sasa kuna mambo manne kwa uharaka nataka tuone katika ile agano ambalo Bwana Mungu anafanya na Abrahamu. Maana tunaambiwa hili agano Mungu alifanya ni kwa ajili ya sote, kwamba baba wa imani Abrahamu aliahidiwa baraka na baraka zilikuwa za hapa. Kwa hivyo mtu yoyote anapokuwa ndani ya Kristo lazima atembee katika hizi baraka, na ukiwa hujabarikiwa kiwango hicho, unaonekana wewe umekosa imani. Sasa unafanywa kuwa ni kama mdhaifu wa imani, na unaambiwa ung'ang'ane. Sasa unaambiwa kwanza upande mbegu, kwamba unapopanda hii mbegu, hawa ambao wanakuambia hivyo wako na nguvu fulani, wako na mamlaka fulani ambao wamepewa na Mungu, kwamba wanapokunenea, wanasema wanatembea katika health, katika afya. Wengi wao wanakufa na magonjwa, kama vile sisi ambao hatuamini hiyo mafundisho yao tunakufa tu kwa magonjwa. Sasa yeye anakuambia wewe ukikuja anaweza kuombea ugonjwa usiwahi kuwa mgonjwa, yeye anakufa na saratani. Vitu vinne ama vipengele vinne. Kwanza, kuna kipengele cha kwanza katika ile agano ambalo Bwana Mungu anafanya na Abrahamu, na ni kipengele cha the seed, mbegu. Hii tutaiona katika Mwanzo 17:2 hadi 7. Tuangalie hiyo mbegu pia kwa uharaka tafadhali. Nataka uende nami kwa umakini, Maana najua kule nje haya mafundisho yamezidi, na labda ukifungua runinga yako Unatatizika. Sisi tunakwambia bana, baraka, baraka hususan baraka za kweli zimenakiliwa mlango wa kwanza wa kitabu cha Efeso. Nasema lakini mimi nimesikia jamaa kule akisema kwamba kubarikiwa kwa Abrahamu tumebarikiwa sote. Angalie, kwanza kuna mbegu, Mwanzo 17:2-7.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako baada yako.
Sasa sikia Paulo anasema nini katika Wagalatia 3:8 na 16 kuhusiana na hii mbegu. Sawa sawa.
Wagalatia
8 na 16.
3:8 na 16. Na andiko kwa vile ilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa uzao wake, hasemi kwa wazao kama kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wake, yani Kristo.
Sawa sawa. Elementi ya kwanza, kipengele cha kwanza kwa hili agano kuna uzao, si wazao, uzao. Na Paulo anapoyaangalia haya yanapofanyika Mwanzo 15, Mwanzo 17, anasema haikuandikiwa kwa wazao, uzao na uzao ni Kristo. Sawa sawa. Pili ni kwamba watapewa land, nchi. Mwanzo 15, 18 hadi 21. Kipengele cha pili ni kwamba kulikuwa kutakuwa na land.
Mwanzo
15, 18 hadi 21.
15, 18, 21. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mketi na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
17:8.
17:8. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Sawa sawa. Anawaahidi kipengele cha pili nchi. Kipengele cha tatu kwa uharaka, taifa. Mwanzo 12:2. Katika agano hili kwanza kunayo mbegu, kunayo nchi, alafu tuko na taifa. 12:2 na 17:4.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
17:4.
Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Alafu hatimaye kipengele cha mwisho, it's a divine blessing and protection. Genesis 12:3. Divine blessing and protection.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Sawa sawa. Katika agano hili ambalo watu hupendea kukimbilia sana kusema sisi ni wana wa Abrahamu. Kuna nyimbo kwa tukiimba kale hizo, Abraham's blessings are mine. I was like, hallelujah, Abraham's blessings are mine. I'm blessed going out, I'm blessed coming in. In fact, we used to say this, I'm too blessed to be stressed. Sijui kama mmeshasikia haya. Niliwaambia mje mkae na mimi wape mchungaji. Siku zingine kaa kaa uniulize mambo kwa tukiyaongea huko. Mchungaji anajua kwa tukitembea barabarani tukiona hizi gari kubwa kubwa, twasimama, twashikana mikono, twaongea kwa lugha, twapossess hizo gari. Kwa sababu kwa tumefunzwa hivi kwamba kiri, kiri, kiri. Si kiri kiri, yani kiri. Sawa sawa. Lakini angalia mambo manne: mbegu, nchi, taifa, alafu na protection, divine blessings and protection to Abraham, that Abrahamic covenant. But now you know Genesis closes with the nation in Egypt. Eh? Mwanzo ikifunga, mchungaji atafika huko. Mwanzo 3:15 ndio inaelekeza kitabu chote kwamba kuna mbegu ya mwanamke inakuja, la Mungu atengeze taifa ambalo kupitia na hiyo mbegu, kupitia na hilo taifa mbegu itakuja. Mwanzo ikifunga, taifa liko Misri. Kutoka wanamlilia Bwana na inafikia mlango wa 19 wameshatolewa Misri. Mungu anakuja sasa kufanya maagano nao. Sawa sawa. Naenda Mwanzo 19. Nimesema Mwanzo, Kutoka 19 5 hadi 6. Mwambie mkuwe na Biblia zenu leo, kidogo kutakuwa kufungua vifungu hapa na pale, si ile yetu ya kutulia kwa kifungu kimoja na kukifafanua zaidi, eh?
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Sawa sawa. Wako chini ya mlima Sinai na Bwana Mungu anayasema haya, mstari wa 5 na wa 6. Exodus 19:5. Now therefore, now I want you to follow keenly. Therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, you shall be my treasured possession among all peoples, for all the earth is mine. And you shall be to me a holy nation. These are the words that you shall speak to the people of Israel. Three titles. Mambo matatu ambayo Bwana anaongea kuhusu hili taifa. Anasema itakuwa
Tunu yake
tunu ya Bwana, a treasured possession. Watakuwa a kingdom of priests, sawa sawa, ufalme wa makuhani, alafu watakuwa taifa takatifu.
takatifu.
Yaani katika kusema haya, kile Bwana Mungu anasema ni hivi kwamba taifa la Israeli likiwa litatii. Angalia, haya ni maagano. Unajua katika maagano wewe unacheza nafasi yako na mimi ambaye nakubaliana nawe nacheza nafasi yangu. Nafikiri mnakumbuka mchungaji alituonyesha hapa katika 17 ya Mwanzo, eh? Ama ni 15, wakati Abrahamu analala alafu amechinja, ni 15. Alafu Bwana anamwacha analala, na Bwana katika mfano wa ni tochi ama ni sawa tochi. Unajua yule dada ameimba Kigiriama, sasa inapita pale kuonyesha kwamba Mungu anasema hili agano nafanya sina wewe na mimi mwenyewe, kwamba kama hayatafanyika yale ambayo mimi Bwana Mungu nimesema, basi ifanyike kwangu kama ilivyofanyika kwa hawa wanyama. Lakini angalia, unakumbuka vile vipengele vinne, taifa hili, taifa linaambiwa sasa kama mtafanya kama nilivyoagiza, mambo haya yatakuwa kweli kwenu, mtakuwa taifa takatifu, sawa sawa, mtakuwa tunu yangu. Na kando na hilo, Mtakuwa ufalme wa kikuhani. Now, a special treasure, a kingdom of priests and a holy nation, given by the Lord to the nation of Israel, contingent upon their being an obedient and covenant-keeping nation. Kama walikuwa watafanya yale ambayo Bwana Mungu amewaamrisha. So these titles that God gives them were just a summary of the divine blessings which such a nation would experience, belonging especially to the Lord. Hizi titles ambazo tumeona ilikuwa zitakuwa kwao kweli kwa taifa ambalo ni la Bwana. Sawa sawa, ambao wanamwakilisha Bwana katika ulimwengu, ambao wametengwa. Sasa swali niko nalo mchana wa leo, hili lilikuwa agano la aina gani? Lilikuwa agano la kivipi? Agano la aina gani? Nataka kuambia wewe unakimbilia huko kusema Abraham's blessings are mine because of the Abrahamic covenant. I'm telling you the truth, it was a covenant of works. Sawa sawa, walikuwa lazima wafanye sehemu yao, Mungu afanye sehemu yake. It was a covenant of works. Listen to this. Exodus 19:5. Irudie tena. Kutoka 19:5 kwa uharaka.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
If you will obey my voice and keep my covenant. They had a part to play. Walikuwa lazima wamtii Bwana na waeke maagano yao. Na unajua hapo chini walimwambia Musa, hiyo tutafanya. Now think with me, eh? God is making a covenant, asking the people to be obedient to his laws, a people who are fallen. What do you expect? Watu kutoka Adamu wameanguka. Mungu anafanya maagano nao. Na anawaambia mtakuwa watu wa tunu kwangu. Mtakuwa taifa ama ufalme wa kikuhani. Mtakuwa taifa takatifu mukiwa. The covenant of works. Remember Genesis 2. Katika miti yote kula. Huu mti wa kujua mema na mabaya usile. Fanya nafasi yako, tafanya nafasi yangu. Usikimbilie tu huko kusema Abrahamu, Abrahamu. Angalia yale maagano yalikuwaje. Wewe katika kuanguka kwako katika dhambi, je, unaweza kuweka maagano na Mungu na ukasema hapana, niko katika maagano na Mungu na lazima nibariki, maana alikubaliana na Abraham. It was a covenant of works. But then the second thing is this, huh? A nation was constituted which will be like no other. Rudi pale 19 tena mstari wa 5 hadi wa 6 kwa uharaka.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kwelikweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Sawa sawa. Taifa la kipekee, taifa takatifu, tunu ya Bwana. Angalia, Bwana anasema ulimwengu wote, dunia yote ni yangu. Kwa nini anaongea hayo maneno? Wajue wana wa Israeli kwamba nyinyi nimewachagua kuwa wa pekee, wala si ati kwa sababu kuna miungu mingine. Wote ni wangu, nyinyi nimewachagua kuwa tunu yangu, mimi nimewachagua kuwa ufalme wa kikuhani, nimewachagua kuwa taifa takatifu, ikiwa tu. Sasa swali niko nalo, je, walizipata hizi baraka? Manake tunajua Bwana amewaahidi baraka, na baraka zao hizi baraka, the earthly material blessings.
Ambazo waumini leo kama tulivyoona juma lililopita ni kwamba hata imeleta chuki na ugomvi ndani ya kanisa, kwa sababu unaona lazima lazima lazima. Hapo mwenzako akinunua hiki, wewe unaenda kutafuta kilicho bora. Sawa sawa. Maombi yako ni ya vita. Ukikatakata na kuchinja wenzako kwa sababu unataka kufanikiwa. Kulikuwa na taifa ambalo Bwana akalichagua na analipea baraka hizi, ishara ya nje tu kwamba they are going to have these earthly material blessings. If you read from Deuteronomy 28 from verses 1 to 14, God is clear. If you are going to obey me when you get into that land, hiyo ni element, ni kipengele kimoja. Mkifika huko na munitii, Bwana anawapea msururu wa baraka kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14 wa Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28. Lakini angalia ukianza mstari wa 15 mpaka wa 68, Bwana anasema mkikosa kutii, mkifika kule mfanye mengine, haya nayo yatawapata. Laana hizi zitawakimbiza mpaka ikifika mwisho hata watoto wenu mtakula. Sawa sawa. Kwa sababu ya hizi laana hata watoto. Kwa hivyo, je, walizienjoy hizi baraka? Walizienjoy. Sawa sawa. Walipokuwa katika utiifu, kumbuka Sulemani, eh? Sawa sawa. Mfalme Sulemani kabarikiwa kuliko hata walio hai leo. Sawa sawa. Lakini walipoacha njia ya Bwana wanajua kilichowapata. Nilikuwa nafanya uchunguzi na Sulemani hata leo anasimama kuwa tajiri kuliko yule mtu tajiri ulimwenguni leo. Sawa sawa. Elon Musk ambaye ndio tajiri wa wote is said to be worth 600 billion US dollars. Najaribu kuangalia naweza kuileta vipi kwenu. I mean 600 billion US dollars. Elon Musk. Lakini watafiti walipofanya utafiti wao, King Solomon is estimated at 3 trillion US dollars. Yule aliye tajiri wa wote, sio kuna njaa ya pesa, wacha tukwambie basi. Elon Musk is 600 billion worth US. Hii wacha hii Kenya yetu tumekwisha. Sawa sawa. He is worth 600 billion US dollars. Not anywhere close to King Solomon. 3 trillion US dollars. I mean, naamini Mfalme Sulemani yuweza kulisha bara Afrika, akalisha bara gani lingine wajua? Eh? Sawa, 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 tuachie hapo. Manake bara twajua. Sawa. Bara zetu twajua, sio? Ni hapa tu. Mimi na mchungaji ni hapa. Kutoka hapa Kilifi. Na huyu dada na Festus. Linux yatoka hapa. I mean, you want to be rich, Solomon was. But listen to his words in Ecclesiastes 1:2. Sikia mhubiri anapoyasema haya. Mhubiri 1:2 na Mhubiri 12:8 kwa uharaka.
Mhubiri 1:2. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
12:8.
12:8. Samahani kidogo tu. 12:8. Mhubiri asema, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Sasa ukiwa umesoma hichi kitabu kwa umakini, Mhubiri anaposema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili, mlango wa kwanza mstari wa pili, Kuanzia mstari wa 3 kwa milango mingine 12 atang'ang'ana kukuonyesha anamaanisha nini na huu ubatili. Alafu akifika mstari wa 8 wa 10 na mlango wa 12 anasema tena hayo maneno. Yaani inamaanisha hivi. Mlango wa kwanza mstari wa 2, 12 mstari wa 8, haya yote yanaongelewa hapa. Ndio sasa jamani, ni ubatili, ni kama kufukuza upepo. Sawa sawa, kama kuchemsha barafu. Sawa sawa, ni kama kufukuza upepo. Na wajua katika mojawapo ni nini? Alijaribu maisha ya utajiri. Sawa sawa, alijaribu. Hawa jamaa kaambiwa mukishika mkitii mtabarikiwa, na akajaribu, na hatimaye anakuja anasema angalia, ni ubatili. Wacha nikusomee kile nimeandika. This is a memoir of what King Solomon learned from his futile attempt to live without God. Yale ambayo anayenena katika hichi kitabu ni maneno ya kumbukumbu ambayo Mfalme Sulemani anatuwasilishia hata leo, alipojaribu kuishi maisha hapa ulimwenguni pasipo kuwaza ama kufikiria kuhusu Mungu. Sasa kwa nini nakuleta hapa? Kwa sababu hii injili inaitwa injili ya ufanisi imeweka Mungu nje, inakwambia ni wewe lazima ubarikiwe. Mungu amekuwa kinyago, anatumiwa kwa sababu ya kubarikiwa kwako. Haitakwambia kuhusu udhambi wako. Injili hii haitakwambia kuhusu utakatifu wa Mungu. Injili hii haitakwambia athari ambayo inakukumba ya moto wa milele. Sulemani anakuambia angalia, ni bure, ni ubatili, kama kufukuza upepo. We tukimaliza ibada jaribu, si uangalie hizi curtain kule zinaenda, jaribu kufukuza upepo, ubatili. So the next 12 chapters, he proves his point in a painful detail by taking everything that people ordinarily use to give meaning or find satisfaction in life. And he shows how it really is. Anapoongea mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa pili, anakuonyesha. Nafikiri mnajua alioa. Wasema wasumbukana, huwezi tulia na mke mmoja, huwezi tulia. Alijaribu. It's futility. Wasema ni mziki ndio wanakutosheleza. Alivijaribu, alikuwa paka na kwaya. Sawa. Lakini aliishi maisha ya utajiri. Hasikiza, usinisikize mimi sana, angalia mhubiri huyu aliyekuwa tajiri ambao hata leo tajiri yule mkuu ulimwenguni hamfiki, lakini anakuambia angalia, ni ubatili mtupu. Sasa usikose kutuelewa, wala hatusemi kwamba hizi baraka ni makosa kuwa nazo. Kile kitu tuwapinga ni kwamba unafundishwa, unaelezewa kwamba hizi baraka ni lazima. Taibua moyo mwingine wa ukatili, moyo wa unyama, moyo wa kumwangalia Mungu kama kinyago, moyo wa kutojali kuhusu wanadamu wengine hata ndani ya kanisa. Manake bidii yako yote itakuwa nitafaidikaje mimi at the expense of even another person. I don't know if you guys have ever read the book 48 Laws of Power. Umeshakiona? Ah, sawa, tuachane na hayo. Tusome Biblia. Sawa sawa. Anapomaliza anarudi mlango wa 12 mstari wa 8 na anasema hivyo hivyo. Vanity of vanities, says the preacher, vanity of vanities, all, a life lived without God in pursuit of material things, it's futility, it's vanity. Sasa mchungaji ametusaidia pakubwa. Waibrania 11 leo mstari wa 17 hadi wa 19. Nilikuwa nimekaa pale na sasa mchungaji angerudi hii sehemu ya pili akamalizia, manake ni kama tumetembea anga moja. Huyu Abrahamu anamtaja kwamba alikuwa baba wa imani ambayo ni kweli, Mungu alimwahidi baraka ni kweli, lakini angalia maisha yake. Waibrania 11:9 Inasemaje? Tusomee kwa uharaka. Waebrania 11:9 kwa uharaka.
Waebrania 11:9. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Kwa imani
alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi.
aha, aha, 10.
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Huyu mwenye kaahidiwa akifika nchi ya ahadi, maandiko yanasema aliishi katika mahema. Kwa nini? Kuna kitu kikuu zaidi anaangalia, kitu kikuu zaidi anatazamia, nchi ambayo mwenye kuijenga na kuibuni Mungu mwenyewe. Basi turudi kwa taifa, lakini sio unajua waliishia wapi? Walipokosa kutii katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi, Mungu alienda akawang'oa. Kwanza kabila 10 wakaenda kwa 1, 31 to 34. Are you there or I should read? 31, 31 to 34, and this is what the word says.
Yeremia 31, 31 hadi 34. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Sawa sawa. Agano lilishafanywa, sasa Bwana anasema, na katika mandhari, context, muktadha wa hii ni kwamba wanaelekea utumwani. Ni wakati wa giza. Hakuna vile wanaepuka kuenda Babiloni. Lakini tena wakati huo Bwana anatoa ahadi sasa. Sawa sawa. Na Bwana anatoa ahadi ya kwamba atafanywa agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Ile agano lingine lilikuwa ni wao wacheze nafasi yao. Nataka uangalie vipengele katika agano hili jipya ambalo Bwana anafanya na hili taifa. Aha.
Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Sasa kina nani ambao walikosa katika agano? Taifa lenyewe. Sawa sawa. Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa Bwana kwao, wao ndio walivunja. Ndio maana nimekuambia wanaofanyiwa maagano ni watu ambao wameshaanguka. Sawa sawa. They are fallen men. What is expected is they won't keep their end of the bargain. Sawa sawa. Aha.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Mpaka 34, si ndio?
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Sasa unaona vipengele vya hii agano jipya ambalo Bwana anafanya, kwamba kwanza ile sheria ilikuwa imeandikwa katika yale mawe, Bwana anasema haitakuwa tena nje. Bwana anasema ataiandika mioyoni mwao. Sawa sawa. The law will be written in the hearts of men. What that means is that obedience, ile utii ambao Bwana alikuwa anautaka, Kutoka kwa wanadamu Bwana mwenyewe ataupeana. Sawa sawa. Pili, anasema hawa kila mmoja wao atamjua Mungu. Haya maneno yanarejelewa na Isaya mlango wa 54 mstari wa 13. Lakini hata Kristo anarejelea haya maneno katika Yohana 6:44 hadi 45. Angalia hapa anasema I will be their God. Kumbuka ile maagano amefanya nao kule, mukifanya ndipo itakuwa hivi. Hapa hakuna tena conditions, eh? Sawa sawa. Hakuna cha Bwana Mungu kusema mukifanya hili agano jipya Bwana Mungu ndio anatekeleza. Kule tumerudi kule mlango wa 15 wa Mwanzo. Abrahamu analala, Mungu anapita katikati ya ile sadaka. Mungu anafanya maagano na yeye mwenyewe. That's why ukisoma kwa umakini, I will, I will, I will, not you. Yule aliyekuwa anakuwa kizuizi katika ile agano kwamba yale Mungu anataka yatekelezwe na yafanywe hayafanyiki, Bwana Mungu anamuondoa na Mungu anafanya mwenyewe. Alafu anasema dhambi zao nitawasamehe, na sikuwasamehe tu, sitazikumbuka tena. Haya tutayaona katika Waefeso 1. We have redemption, sawa, even the forgiveness. So I'm asking you, when you're looking at blessings, what comes to your mind? If all you are thinking is the material, earthly blessings, wacha akili yako isiwe finyu hivyo. Kuwa kama Paulo, useme ahimidiwe, abarikiwe, atukuzwe Baba na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki na baraka zote za rohoni katika Kristo. Unaangalia mambo ya hapa. Tulisema juma lililopita, muombe Mungu, yuko na uwezo wa kukubariki, hashindwi. Lakini wapendwa, si lazima tusisikize mafundisho potofu ambayo yanakuonyesha lazima uishi maisha hapa. Kuna wengine wanaambiwa mpaka 120, kuna wengine wameshikilia hivyo kwamba siku nitakufa nitakuwa miaka 120, sawa. Uwauliza kwa nini uwe mchicha? Sawa sawa. Wanafika mahali you are in a vegetative state, kwamba watolewa waanikwa kama nguo. We, wacha nisiseme kile kwa nataka kusema. Kwa nasema mchungaji, ikifika sehemu hiyo ikiwezekana, lakini haiwezekani, maana yake mpaka mwenyewe apende. Yaani mpaka mtoe mkanianike, sababu sitakufa, nitaishi, nitangaze ukuu wa Bwana. Ukimaliza kazi nenda mbinguni, ni kuzuri wapendwa. Ona vile mmenyamaza, hamtaki. The blessings are spiritual in this new covenant. The blessings are spiritual. The people of God are no longer defined by a geographical location. Kwamba ni Yerusalemu. Nakumbuka maneno ya Kristo na yule mwanamke Msamaria. Unasema wengine wanaabudu Yerusalemu na wengine sijui milimani. So naambia angalia, kuna watu Bwana anatafuta. Mungu kuna watu anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na katika kweli. Then apart from that, it's a monergistic covenant. Eh? One part is working. Mungu pekee. Yeye ndo anafanya hili agano, yeye ndo alitekeleza. Sasa yale yaliyokuwa matakwa, wala si kwamba ameyalegeza akaachana nayo. Tumeonyeshwa hapa kwamba alipomwambia Abrahamu, nenda umtoe mtoto wako. Alipomwambia usifanye, akamwambia sasa beba mtoto uende, alitoa. Sawa sawa, alitoa. Sawa sawa. Kwa hivyo si kwamba yale aliyokuwa anadai kutoka kwa wanadamu kwamba hakuyatimiza, yalitimizwa ndani ya Kristo. Sawa sawa. Na ndio maana yake Waefeso 1:3 hadi 14, zaidi ya mara 8 9, unakuta hilo neno in Christ, in Christ, in Christ, in Christ. Wapendwa, mchana wa leo nataka kusisitiza hili. Angalia, tunaweza muamini Mungu kwa baraka hizi za hapa. Sawa sawa. Yule Mungu tunayemtumikia anaweza tupa kulingana na mapenzi yake na kwa wakati wake, inawezekana. Lakini mpendwa, kama utapata hizi za hapa pekee, sawa sawa, kama zako zitakuwa za hapa peke yake, Kama za kwako zitakuwa hizi ambazo ni za muda, kama baraka zile ambazo watetea katika kuomba kwako, wasema unaomba kama nani yule Gideoni, eh? Sawa sawa, nipanulie mipaka yangu. Kama baraka zako zile unang'ang'ana nazo, wasema ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania baraka za Bwana, zote unazong'ang'ania ni za hapa. Muombe Mungu akufungue macho. Muimbe na Christina Shusho, nipe macho sasa nione. Macho nipe macho nione. Zipo baraka ambazo ni kuu, baraka za pekee, baraka za ajabu ambazo ni za milele. Hatuwezi zipoteza. Taifa la Israeli walipoteza waliporudi katika nchi. Kristo akija walikaa pale mwaka wa 70, hekalu lilivunjwa tena. Baada ya Kristo kuja mwaka wa 70 lilivunjwa. Walipoteza. They are temporary blessings. Hatimaye hata ukipewa, watu wasema ni rahisi, hatimaye si utakufa, utaziacha hapa. Hebu tuangalie kama Paulo anavyoangalia na anasema ahimidiwe, abarikiwe, atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki na baraka zote zote. Sasa wacha nimalize na hiki kifungu, labda hii itakuwa kama onyo. Twende na mimi kwa uharaka. Ufunuo, hii itakuwa ya mwisho. Ufunuo mlango wa 3 mstari ule wa 14. Kulikuwa na kanisa ambalo kabarikiwa sana. Sawa sawa, kati ya yale makanisa 7, sikia maneno ya Kristo kwa hili kanisa. And to the angel of the church in Laodicea write the words of the Amen, the faithful and true witness, the beginning of God's creation. And then Jesus goes on and he says, I know your works. You are neither cold nor hot. I will that you are either cold or hot. So because you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. Why? Jesus says, for you say, I am rich. Yaani maneno tunasikia na mtumishi mmoja hapa Marekani akisimama kabla ya kuhubiri anasema, rejelea haya maneno, I am rich, I am blessed. For you say, I am rich, I have prospered, and I need nothing, not realizing that you are wretched, pitiable, poor, blind, and naked. Hello? Walikuwa wameona napenda nikufafanulie hili kanisa lilikuwa la aina gani. Walipatikana na mtetemeko wa ardhi, sio earthquake. Roma ikataka kuwasaidia, tuko na uwezo. Sawa sawa. Pale ile kanisa lilikuwa liko mahali pa utajiri. Lakini Kristo anasema unajiona tajiri wewe, ila hujui umaskini. You are poor, you are wretched, pitiable. Wewe ni wa kuhurumiwa. Lakini si makanisa leo tunayaangalia bana. Ukija hapa Calvary, kuna siku kuna mtu alinitembelea hapa, mchungaji wakati alikuwa umeenda Taita. Sasa kuna mtu aliona ninashughulikia waumini katika kikundi fulani. Na unajua waumini nyinyi ni wa ajabu. Sasa wakawa wananiita saa saa. Akataka Shadi, mbona unaitwa saa? Paka nije pale unahudumu. Sasa unajua alijua akija atakuja aone kama JCC vile. Ni nyumba la maglasi. We alikuja na Jumatano ibada ya jioni. Akakuta tumemaliza ibada. Nilikuwa nimekaa mimi, kwani shida iko wapi? Hii injili imehubiriwa. Alipoingia kwa ule mlango akaangalia kwa madirisha, mimi namwangalia, tunajua kinachoendelea ndani yake. Hakuja akakaa na mimi akaongea, alikuwa amesema, wacha tuseme. Sema kuna Mungu alikuwa amemwambia kwamba niko na neno lake. Sasa mimi neno niko nalo la Mungu ni hili. So nikamwambia njoo, ni kweli niko nalo, Mungu amenipa.
Alipokuja akaja akamwambia ni hili, jua injili ya kweli na uishie. Na nikamhubiria injili hapa. Alipotoka akaenda akakaa, kesho yake akanitumia text ananiambia tafuta mahali pengine bana, huu ujumbe unahubiri unahitaji maeneo. Nikamwambia huu ujumbe hapa, yani niko hapa unless Mungu aniinue. Ni maana ni watu ambao tunajua kwa tuwakaa mahali kwa aina gani. Lakini sasa hivyo ndo tunaangalia kanisa ambalo ukiingia ni soundproof, yanaendelea nje hujui. Waweza kaa kwa kiti ukoji hivi vyetu hapa ni hivi ambavyo waweza kaa ukasikia umedungwa, haya twende nalo sawa sawa. Lakini Kristo analenga ile kanisa, anasema wafikiria wewe ni tajiri, because outwardly yes, but Jesus says you are poor, you are wretched, you are pitiable. These are words from Jesus, not from Shadrach. Now, I'm not saying that we should not ask God for blessings. My brethren, how many of us walk with our heads high? Kwamba hata ukiingia umeenda kwa mkutano na wengine wamekuja na magari makubwa makubwa na wewe umeingia vile umeingia, sawa sawa, lakini unaingia ukijua bana zile baraka, yani nimesamehewa dhambi zangu na wala Mungu hata sikumbuka tena. Kuna baraka gani kuu zaidi ya hiyo? Kwamba nimehesabiwa kuwa mwana wa Mungu, baraka gani kuu zaidi ya hiyo? Wewe niambie, kuna baraka gani kuu zaidi ya hiyo? That we've been adopted, we've been elected, our destiny is secure. What are the blessings can you compare to that? Na ukikumbuka ile hali ambayo ulikuwa, kwamba wewe ulikuwa wastahili moto wa milele, wastahili kuungua milele jehanamu. Kwa rehema zake na neema yake amefanya kile amefanya. Kwa nini tusiongee na Paulo basi? Sema ahimidiwe, ahimidiwe kweli, Mungu atukuzwe na abarikiwe kwa yale ambayo amefanya. Wale wenye kufikiria injili ile ambayo inaendelea kule nje ni kwamba ndio ya sawa, hapana. Ilikuwa maagano ambayo yalikuwa na masharti. Tumetoka huko wapendwa. Kristo aliweka masharti ya Mungu. Ndani ya Kristo tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Musijaribu kurudi huko. Sawa? Nyimbo ya zamani kwa ikisema Misri sitarudi, sio? Usirudi huko Misri. Sijua kuwa na usirudi. Kule Bwana ametutoa, ameyafanya haya tayari kwa Kristo. Tumshukuru Mungu kwa haya, tukimwamini kwa haya ya hapa siku baada ya nyingine. Mungu atubariki. Tusimame tuombe. Basi Bwana, twakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Twakurai na twakusihi. Tupo Bwana katika hatari ya mafundisho potofu ya injili ile ya ufanisi ama ya theolojia ya Abrahamu Bwana, kwamba lazima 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 tubarikiwe, lazima tuwe na maisha mazuri, lazima tutembee katika ufanisi, lazima tutembee katika afya njema, kwamba Bwana hata tuko na nguvu na uwezo katika vinywa vyetu kutamka na mambo kufanyika. Ila Bwana umetuonyesha wazi kwamba ni kwa kukosa kuwa waaminifu watu hawa katika maandiko. Basi Bwana tusaidie kwamba kweli hizi ambazo tumeweza kuziona katika neno lako, na hata tunaposonga mbele sasa kuangalia baraka hizi ambazo zimenakiliwa katika mlango ule wa kwanza wa barua ya Paulo kwa kanisa pale Efeso, kwamba Bwana akili zetu zitafanywa upya, tutakuwa watu wa kusema uhimidiwe na ubarikiwe. Ila Bwana twajua tupo hapa, yapo yale tunayoyahitaji. Basi twakurai na twakusihi kwa rehema zako na neema yako ikupendeze kutufungulia milango zaidi Bwana. Wale ambao wako na vilio vya kazi katika mioyo yao, sikia kilio kile Bwana. Wale ambao wanataka kuanza biashara tofauti tofauti Bwana, Sikia kilio kile, Bwana. Wale walio makazini wanahitaji kibali chako, walio na biashara wanahitaji kibali chako, wanakuli.